Tusalie Isiolo na sasa katika taarifa tofauti ni kwamba wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Isiolo wameamua kujiepusha na maandamano yoyote yanayoandaliwa na wagombeaji waliopoteza viti kwenye uchaguzi mkuu wa hivi majuzi. Wakiongea mjini Isiolo, wanabodaboda hao waliwashauri wawaniaji kutafuta taratibu za kisheria kupinga matokeo ya uchaguzi mahakamani.
Wakiongea katika makao makuu ya tarafa ya Isiolo ya Kati baada ya mkutano na maafisa husika, wanabodaboda hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa bodaboda katika kaunti hiyo Moses Miriti, walisema sekta hiyo imewatambua wale waliochaguliwa na wako tayari kushirikiana nao kuanzia wawakilishi wa wadi hadi rais.
Tuko tayari kufanya nao kazi, maximum cooperation upande wetu na upande wao, ili waweze kudeliver services ambao waliweza kutuahidi kama wakaaji wa Isiolo. Regardless ya kabila ama dini, yule amechaguliwa kwa wingi wa kura ndio tunatambua kama kiongozi wetu, na tuko tayari kufanya kazi na wao.
Wahudumu hao walitoa wito kwa viongozi waliochaguliwa katika kaunti hiyo kutimiza ahadi walizotoa kwa wakati pindi tu watakapochukua usukani kwa kuhakikisha bei ya bidhaa za msingi kama vile chakula na mafuta zimepungua.
Sisi hapa bodaboda tuko na uwezo mwingi, tuko groups kila mahali, tuko na makampuni watu wamefungua. Hawa viongozi wasichukulie kwamba mwanabodaboda ni ule mtu wa kawaida tu. Tunawaomba waweze kutuempower pia, wakitupa contract mbili tatu tuweze pia kuinua maisha ya mwanabodaboda.
Msemaji wa muungano huo Mohamed Ahmed aliwahimiza viongozi hao kuepuka kuwatumia wahudumu wa bodaboda kutekeleza ghasia katika eneo hilo na baada yake kubuni nafasi za ajira kwa vijana katika kaunti hiyo.
Madhumuni yetu hasa kukutana hapa ni kueneza neno ambaye ni amani. Tumekutana hapa tukisema amani ni muhimu, kwa sababu kwa hii election tumekuta mambo mingi imefanyika, mambo mingi imefanyika na vijana bodaboda ambao waliweza kutumika wengi. Kuna wale walitumika vibaya na kuna wale walitumika kwa njia mzuri. So kwa sasa hivi venye tumekutana hapa, hii ni ishara kuonyesha kwamba sisi wote tuko tayari kufanya kazi kwa amani na tuko tayari kufanya kazi na serikali.